Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Baada ya mambo ya sitofahamu kati ya Chadema na CCM kuweza kuibuka siku mbili zilizopita kupitia Kinana ambaye aliweka wazi namna ambavyo Chadema ilikuwa imetoa makubaliano na CCM. Sasa kupitia katibu wa Chadema wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Serengeti kumwashia moto zaidi kuhusiana na kile ambacho Kinana alikuwa amekizungumza, namna ambavyo Chadema inaonekana kwamba inahujumu uchumi wa chama hicho na baadhi ya viongozi wamekuwa wakiendelea pia kuweza kukihujumu zaidi uchumi chama hicho. Sasa hapa katibu wa kanda ya Serengeti amemjibu Kinana kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na hapa juzi juzi, kwa sababu hii ni sehemu ya kanda ya Serengeti, alipita katibu mwenezi wa CCM Bwana Paul Makonda, na kuanzia Kahama mpaka Bariadi, kilio kikubwa cha wananchi ilikuwa ni utekaji, ndugu zao kutoweka na kutekwa. Cha kusikitisha zaidi, Paul Makonda, kama kwenye nchi hii kuna mtuhumiwa namba moja wa matukio ya utekaji ni Paul Makonda. Mtuhumiwa namba moja wa matukio ya utekaji anashangaa wananchi wanaolalamikia matukio ya utekaji. Sio sisi tunaosema, jumuiya za kimataifa, ubalozi wa Marekani, mpaka leo Paul Makonda ana vikwazo na serikali ya Marekani kwa sababu ya ukiukaji wa haki za binadamu. Toka katibu mwenezi wa CCM amezungumza kwenye mikutano yake, wananchi wamezungumza juu ya kutoweka na kutekwa kwa wapendwa wao. Hakuna waziri wa mambo ya ndani aliyejitokeza na kuzungumza juu ya utekaji wa wananchi unaoendelea kwenye nchi hii na mikoa ya Shinyanga na Simiyu na hapa Serengeti, ikiwa ni miongoni mwa wananchi ambao wametoweka. Uongo? Ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haithamini na iheshimu maisha ya wananchi. Peoples, serikali yoyote duniani kipaumbele chake ni uhai wa wananchi wake. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haioni thamani na haioni kipaumbele juu ya maisha ya Watanzania. Ndio maana leo Watanzania wanalalamika kupotezwa, kutekwa kwa ndugu zao. Hakuna waziri wa mambo ya ndani aliyetoa tamko baada ya vilio vya Watanzania. Leo kwenye nchi hii umeme ni anasa, uongo? Umeme ni anasa. Mambo hayo yote, kila mmoja ana jukumu la kufika Mwanza tarehe 13 kwa ajili ya kushiriki maandamano ya amani. Maandamano ya Mwanza yapo karibu na sisi, twendeni tukashiriki maandamano. Peoples. Jambo la pili, jambo la mwisho, jana makamu mwenyekiti wa CCM Bwana Kinana amezungumza leo zungumza. Nataka tumwambie Chadema ilipofika leo haitegemei ruzuku kujiendesha kwa ajili ya shughuli za chama. Hiki chama uhai wake hakifananishwi na ruzuku ya aina yoyote. Tumekaa bila ruzuku kwa miaka 3. Chadema tumefanya shughuli zetu, tuna uwezo wa kujiendesha hata bila ruzuku. Tuambie mzee Kinana, hiki ni chama ambacho wananchi wanalipa, wanachama wanalipa ada ya shilingi 2500 na serikali imelipa ada shilingi 2500. Tunaweza kuendesha hiki chama. Swala la ruzuku na maridhiano haiwezi kutuona kwenye msimamo wetu wa awali. Wananchi wametuunga kwa sababu ya misimamo tunayokuwa nao dhidi ya kupigania haki za msingi kwenye nchi hii. Hatutapoteza huo uhalisia wetu kwa sababu ya ruzuku au kwa sababu ya maridhiano. Wembe ni ule ule, tunaenda kuikosoa serikali. Kwa hiyo leo mnafanya uchaguzi, mhakikisheni mnawapata viongozi watakaowasaidia. Peoples ametoa busara Kamanda Nyaende.
Hapa utachaguliwa kwa sababu ya uwezo wako. Utachaguliwa kwa sababu ya nini? Ya uwezo wako. Na sifa namba moja ya kuchaguliwa sio eneo unaloishi, ni kwa sababu una uwezo na sifa za kuongoza hiki chama. Tunahitaji watu wataokwenda kusaidia kuandaa hiki chama kwa ajili ya serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Hatutakuwa na muhali. Kama mtachagua ovyo, ni shauri yenu watu wa Serengeti people, na mmekuwa na vilio vingi sana, lakini mimi na hawa wenzangu tuna imani na nyinyi wajumbe kwamba mtatuchagulia viongozi ambao wataisaidia Serengeti kupiga hatua. Na hilo jukumu mmepewa nyinyi waheshimiwa viongozi na waheshimiwa wajumbe. People! Na naomba nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri, na uzuri kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitakuwepo kwenye uchaguzi mwanzo mwisho. Nitakuwepo kwenye uchaguzi wakati wote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.